Promover TV, a home of testimonies.
Yesu asipoingia utateseka sana. Mimi ni shahidi mkubwa. Waganga wa kienyeji wasiwadanganye, hawana uwezo wa kuondoa mikosi, hawana uwezo, kwa sababu majini ya kiganga kuna majini aina nne. Ngoja niyataje. La kwanza linaitwa ruhaku. Ruhaku ni jini ambaye ukifika tu kwa mganga, kabla hajaongea chochote anafanya hivi: papa mtu mama nakabirunga manakabirunga, wazee wazee wakurunga. Huyu anayepanda ni ruhaku. Kazi ya jini huyu ruhaku, anafanya kazi mbaya usiyoijua, anakusitua na wewe. Anachokifanya huyu ruhaku, anatengeneza connection. Connection gani? Anaunganisha nyota yako kwenda kwenye mizimu yenu ili upokelewe kuwa mwanachama mpya aliyesajiliwa kuzimu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeenda kwa mganga wa kienyeji yuko registered kwenye maagano ya kuzimu tayari. Sasa nampa pole aliyechanjwa chale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe uliyechanjwa chale, kuisha. Nampongeza aliyeamua kuokoka, kwa sababu hati za mashitaka zote kwa damu ya Yesu zinafutwa. Ila kama hujaokoka uko hatarini. Wengi mnachanjwaga chale ya hapa usoni. Hii chale kazi yake inakufunga nyota, inakufunga gimba, inakufunga pembe, inaliziba lango la baraka ya ukoo, na inakutambulisha kwa maagano ya vyama vyote vya majini, vyama vyote vya wachawi. Wewe hautawaona wala hautawajua, ila wao watakuona na wao watakujua, kwa kuwa hii chale inaitwa chale tochi. Na kazi ya tochi ni nini? Kuangaza. Kwa hiyo manake ukienda hata kama utoke hapa da uende Zanzibar, hujasema upo, chale inasema nipo. Ukichanjwa chale hapa kwenye mkono hapa, umefunga lango la mafanikio yako yote. Utakuwa unaishi kwa limiti za mganga. Hata upate milioni 50, utakayoifaidi ni ile inayotajwa na mganga. Kwa nini? Connection yako iko na ruhaku kuzimu. Ukichanjwa chale ya mguuni hapa hapa kwenye paja, na wengine mnajichola, mnachorwa, hizo zinaitwa chata, alama chata. Kazi ya alama chata huwaga inafunga kitu kinaitwa komwa la unyagu. Una mapepo furu yakiwa ulikuwa unasumbuliwa na jini subiani. Subiani ni jini anayebadilisha magonjwa, leo typhoid, kesho malaria, kesho nini, magonjwa haya UTI, sijui nini, tumbo linauma chini ya kitovu, mara nini mara nini mara nini, kujisikia vibaya, hospitali hawaone ugonjwa, ni subiani huyo. Na ni jini linakaa kwenye madaraja na makaburini, kwenye matakataka, uchafu. Ukienda kwa mganga akakuague, mganga anachokifanya hakuondolei subiani. Anachokifanya anamwambia subiani ahame, atafute mtu mwingine kwenye ukoo wenu au mtu mwingine kwenye jamii yenu atakayemuingia ili apise jini mwenye ICD kuliko yeye. Jini atakayeingia ni nani? Anaweza akaingia, mfano tuseme anaingia huyu nani? Madinari moto.
Malinali moto ni jini anayefanya kazi hivi. Kitu chochote utakachokipata utaona kama hakijatosha, kesho utapata kingine. Yaani ni jini wa kupoteza, ni jini wa kuchoma mali zako. Unaweza ukapata hata 500,000, ukashangaa unaenda kwenye kitimoto unanunua kilo 5, unaenda kwenye soda unanunua kreti 5, unaenda kwenye wali unanunua kilo 10, na unawaambia kuleni, ya kesho yatajisumbukia. Wiki moja 500,000. Ukiisha mpole mwingine unapata hela tu, unashangaa ni kulewa pombe, unakunywa tu, unakunywa hata uambiwe oya wewe si ulikuwa unasali umeshaacha pombe, na niache hela zako zangu. Zikiisha zote sasa, hii nilikuwa na 500,000, kumbe umebadilishiwa malaria, umepewa chuma ulete. Hiyo ndiyo kazi ya mganga. Mganga wa kienyeji na mchawi ni sawasawa na mwinjilisti na mchungaji. Kazi zao ni hii, baba yao ni huyu, tofauti ni kidogo. Yaani mfano mchungaji na mwinjilisti si wanamwabudu Mungu huyo huyo? Mchungaji anamlea mwinjilisti na mwinjilisti anahubiri watu wanaokoka, mchungaji analea. Unanielewa eh? Na kazi ya mchungaji ni kuunganisha watu kutoka kwenye upagani wanaingia kuwa familia ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini anayewaleta kwa mchungaji ni nani? Mwinjilisti. Vile vile mchawi na mganga ni hivyo. Mchawi anaroga, anatega, alafu wanaenda kwa mganga, mganga anasajili. Wewe unafikiri umeenda kupona, kumbe umeenda kuisha. Na ndio maana ngoja nikupe challenge moja. Ukishakanyaga kwa mganga huyu, ndani ya mganga mmoja, ndani ya miezi 2 utakuwa umejua waganga 7 mpaka 8 mpaka 10. Ndani ya miezi 3 waganga wote wa Dar unawajua, wakina Sharifu Majini wote unawajua, akina Kahamgembe, akina nani nani, akina nani nani wote unawajua. Sio tu Dar, mpaka Pwani, mpaka Sumbawanga, mpaka Zanzibar, mpaka kule Chake Chake kote kule Pemba, hadi Kigoma, Kigoma hadi Burundi. Maskini ya Mungu. Ni nini shida? Limeshambuliwa lango la familia yenu, na hakuna namna utaokoka kwa mganga. Hakuna. Mimi napenda nikwambie ukweli. Kama ingekuwa kuna uponyaji kule, mimi nisingeokoka. Maana mimi nilikuwa waganga, hizo ndoto wanazoota za dawa, sijui majini, sijui nini, zingine wanaoteshwa na wachawi walio na nguvu kuliko wao. Mimi nilikuwa na uwezo wa kumuotesha mtu ndoto zamani zile, sijaokoka. Lakini Bwana ni mwema leo, namshukuru kwa neema ya wokovu. Ndio maana nakueleza habari hizi ya kwamba Kristo Yesu atakurudishia haki zako nje ya mashetani. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Baada ya msukosuko wa Farao, mateso yameendelea, watoto wa kiume wanauawa. Tayari kwenye familia ya Abrahamu akazaliwa Musa, na Musa anazaliwa katikati ya ilani ya kuuawa kwa watoto wa kiume, lakini ukafanyika mpango wa Mungu wa kufichwa. Baadaye matokeo ya Musa, Israeli ikatoka kwenye utumwa. Nataka niseme na wewe leo, mateso unayoyapitia ni kwa sababu una kusudi kubwa la Mungu. Mateso ya ndoa yako, watoto wako sio wa kawaida, wana agano kubwa la Mungu. Kwa mateso ya kazini kwako, kuna heshima iko mbele yako. Acha kujizima. Jioni ya leo iko nuru ing'aayo gizani. Yesu akiingia kwako atakusaminisha. Jamani, haleluya! Unapenda niendelee? Simama juu, simama juu. Kesho nitakushuhudia kisa kizito kesho.
Takushuhudia, ila leo Roho wa Mungu ananiambia inatosha. Nikuombee sasa. Nikuombee sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Kenya. Jana nilikuwa naongea naye. Ni mama mmoja hivi, mtumishi wa Mungu. Wakati ninaongea naye akanipa ushuhuda. Naomba wakati nakushuhudia nisogelee tu hapa, nataka niombe na wewe. Na najua napotamka maneno haya ya ushindi, hatima yako inarejeshwa na hakuna pepo litakalobaki linatesa maisha yako. Kama aishivyo Bwana, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Yule mama alikuwa ananishuhudia. Yule mwaka juzi nilienda kuhubiri kule Kenya. Yule mama alikuja kuombewa. Mume wake alikuwa ameshamshtaki mahakamani, anadai ampe talaka. Lakini sababu za kumpa talaka, yule mama alikuwa anaumwa kansa ya matiti yote mawili, yameoza, na ameambiwa hata wakimkata yamefika mbali, maana yamesupply kifuani, na yamkini ile ataki ikasambaa mwili mzima, yani atakufa. Akawa amepewa transfer ya kwenda India. Lakini wakati anawaza ataendaje India, madaktari wamemwambia anatakiwa kuwa na milioni 20 za Kenya ndiyo aende India. Na ukisikia milioni 20 za Kenya kwa hapa ni mamia ya mamilioni. Maana milioni 1 tu ya Kenya hapa ni milioni 20 Tanzania. Sasa ameambiwa milioni 20 ya Kenya, na hiyo ni hela ndefu. Akawa hana. Wakati anawaza, anaongea na mume wake. Mume akamwambia, mimi siwezi, kwanza siwezi ishi na wewe, wewe sio type yangu, kwa sababu wewe umeshakuwa marehemu, umeoza. Mama analia. Wakati analia, mtoto wake alikuwa ni mwanafunzi wa University of Kenya. Kijana yule akachanganyikiwa akili kwa sababu ya kuugua kwa mama yake. Yule mama akamwambia kijana wake, twende kwa mtumishi tukaombewe. Kijana akiwa na uchungu wakaja. Tulipoita Yesu, kumbe huruma ya Mungu imeangalia mateso ya yule mama. Mama hakuwa anaumwa kansa ya kawaida. Kuna baraka ilikuwa inaelekea familia yao. Ndugu yangu, yule mama tulipokemea ile kansa ikatoka. Ilipomtoka tu akafunguliwa, akaungana na mwanae, wakaanza ibada na maombi. Kilichotokea, Mungu akamuinua yule mama. Alikuwa ana mradi aliyokuwa anautafuta kuregister kati ya yeye na wazungu na serikali fulani ya nchi za nje. Ule mradi ukafanikiwa. Anapona tu kansa, mradi ukafanikiwa. Sasa hivi ndiye coordinator anaye operate hiyo miradi kwenye nchi huko, nchi ya Rwanda, niseme tu nchi ya Rwanda. Alivyopata ile mradi, mtoto wake akapata ada, akamaliza masomo. Juzi amechaguliwa kuwa mmoja kati ya vijana wanaowakilisha serikali ya Kenya nchini huko, nchi gani sijui, Yemen sijui Uswisi. Na sasa hivi ile familia sasa hivi kwa ajili ya heshima ya mama, kwa heshima ya mtoto yule aliyeajiriwa kule, ile nyumba ya yule mama sasa hivi wanailinda DCI wa Kenya, wale askari wale wanailinda nyumba. Yule mume aliyekuwa anatoa divorce alivyoona kitu imehira, wewe akaahirisha kutoa talaka. Akarudi akamwambia, I love you my honey, my baby, my roshen, my karutula. Sasa hivi anajibembeleza, anamwambia mimi niko upande wako mama, wakati alikuwa na wazo la kutoa nini? Haraka. Nataka nikwambie, unaona uko peke yako, lakini umebeba jambo kubwa. Yesu ana uwezo wa kukusaidia. Sema amen. Wanadamu wanapokukatia tamaa, Mungu analo tangazo la heshima yako. Mungu alimkumbuka Yusufu. Mungu alimkumbuka Musa. Mungu alimkumbuka Gideoni. Mungu alimkumbuka Daudi. Mungu alikumbuka watu wake wengi. Nataka niseme na wewe utakumbukwa leo. Na wewe unakumbukwa leo. Naona kuna mtu anakumbukwa leo. Huo ugonjwa hautakufa, lakini yeye amwaminie Yesu anao uzima. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, nimekunena mbele ya watu hawa vile ulivyosaidia watu wako kwa historia ya ukoo wa Yusufu. Kama usingesimama wewe Bwana, kwanza ndugu zake wangemmaliza. Lakini kama usingesimama, hata Yusufu alipouzwa kwa Potifa, ile kesi ya mke wa Potifa ingemuua. Lakini kama usingesimama kule gerezani, kwenye magereza ya Farao, mnywesha vinywaji na yule mlishaji wa Farao wangemmaliza kule gerezani. Lakini pia kama usingekuwa wewe kumfunulia ile ndoto, Farao angemmaliza. Lakini kumbe si Yusufu tu, ni kusudi kwa ajili ya nyumba ya Israeli. E Bwana, unajua mapito ya mama huyu, unajua mapito ya baba huyu, unajua mapito ya kijana huyu, katika elimu yake, katika ndoa yake, katika kazi yake, katika familia yake, kwenye biashara yake, kwenye uchumi wake. Iko familia inamtegemea, wako watu wanaomkimbilia, iko jamii inayomtazama. Shetani anawinda kuizima, lakini leo ninalinena neno lako, maana umesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, unakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo wewe Bwana unawazunguka watu wako. Na ninajua jioni ya leo unageuza moyo wa mtu huyu ili ukuelekee. Ninazilani zile madhabahu, zile madhabahu za kafara, zile madhabahu za hasara, zile madhabahu za magonjwa, zile madhabahu za utasa, zile madhabahu za umasikini zilizotangaza habari ya kushindwa kwa mtu huyu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninazilani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanena ukombozi na upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Funguliwa, pokea kibali chako. Ile nafsi iliyopotezwa, iliyozimwa, iliyoharibiwa, ninaitamkia ikang'ale sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ile hatima iliyofungwa ikarejeshewa haki yake kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana Yesu, maana uko kazini. Ninaruhusu nguvu yako Roho Mtakatifu ianze kushughulika na akili ya mtu huyo, kama ilivyoandikwa, akawafunulia akili zao. Fungua akili zao, vunja vifungo vyote katika jina la Yesu, amen. Nisikilize basi rafiki yangu, Bwana asifiwe. Nimezungumza mambo mengi sana leo, sikutaka kutoa ushuhuda nyingi nyingi, hizi zinatosha, lakini Roho Mtakatifu ananiambia upo unayepitia maisha hayo na umefika mahali umejikatia tamaa, maana unajiona uko peke yako, lakini Roho Mtakatifu anasema msaada wako sasa umefika. Imeandikwa, wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Na wanaompokea Yesu wanapokuwa watoto wa Mungu hawahukumiwi na adhabu yoyote, wanaongozwa na Roho. Na Roho wa Bwana ni Roho wa uzima, ni Roho wa uweza. Unateseka sana kwa sababu uko peke yako, lakini jioni ya leo Yesu ukimpa maisha yako hautajuta tena. Uliye hapa maishani mwako, tafakari yako inakupa maamuzi ya kusema sasa Kwa sababu hii nataka na mimi niwe kama Joshua, nataka na mimi niwe kama huyu Gideon, na mimi nataka niwe kama Daudi, nataka niwe kama Yusufu, nataka niwe kama Musa. Nimkabidhi Bwana njia zangu, akaokoe nyumba yangu, akaokoe maono yangu, akafanikishe njia zangu. Nataka nimkabidhi Yesu maisha yako. Ukiwa hapa tayari kumpa Yesu maisha, inua mkono wako hivi juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Inua. Ninanena kwa ajili yako. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mtu hapa amefungwa. Amefungwa. Yako matangazo ya kichawi yanayonena habari ya kifo chako, yanayonena habari ya uharibifu wa maisha yako. Lakini kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Nami ninanena katika jina la Yesu, hautakufa, hautakufa, bali utaishi, na Bwana Mungu wa Israeli atakuwa ndiye Mungu wako tangu sasa, katika jina la Yesu. Inua mkono juu, inua, inua, inua nikuone. Inua tu hivi kama mimi. Natamani nione hiyo mikono. Inua tu hivi, usiinue hivi, inua hivi. Ehe. Nataka niombee mikono hiyo. Asante. Asante. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mikono hiyo iliyosalenda kwako. Na wewe unajua mapito wanayoyapitia kwenye maisha. Na wewe ulisema Yesu, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakati huu umetimia wa wewe kuwapumzisha watu hawa na kuwarejeshea ushindi wao uliopotezwa na adui katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Wewe uliyeinua mkono juu, hebu niombe unisogelee jukwaani. Piga hatua yako, sogea jukwaani. Naomba muwasaidie mashemasi, watu hawa ni watu muhimu sana kwa Bwana. Sogea, sogea, sogea tu mwenyewe, na usilazimishwe, usilazimishwe mwenyewe kuokoka, kwa sababu maamuzi ya kwako ndiyo ushindi wako. Bahati Bukuku aliimba akasema, maamuzi yako ya leo ndiyo matokeo yako ya kesho. Na mimi ninakwambia halipungui neno. Hata kama tutaomba, kama hauko karibu na Yesu, tunakusaidia tu leo, ila baada ya maombi vitakurudia. Kwa nini vikurudie? Kwa sababu hauna uzima. Yesu ndiye uzima. Asante, najua umenielewa. Na kama bado upo unayeendelea kujitafakari, unatamani kumpa Yesu maisha, hebu niombe nitoe nafasi. Sogea, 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 nataka kuomba. Sogea katika jina la Yesu aliye hai. Na sasa nyuma ya watu hawa, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa ana maono, ana ndoto kubwa, amewahi kusubutu kufanya mambo makubwa, lakini tangu ulipotangaza kwamba sasa nafanya, uwi, ndiyo anguko limetangazwa. Unaomba kama vile unapiga hewa. Umefika mahala mpaka unasema naona kama maisha haya siyo yangu. Umeombewa sana, umechoka, haukujua tatizo liko wapi, lakini Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kwako sasa. Ukiwa uko hapa kwa hilo jambo linalokutesa, sogea nyuma ya watu hawa. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Hautaonewa tena, hautalia tena. Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka kwa ushindi yupo ni kwa ajili yako, na wakati uliokubalika ni sasa. Ninamnena Yesu huyu, na ninapolitaja jina la Yesu, maisha yako yakafunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Panga mstari nyuma ya watu hawa. Sasa wewe uliyekuja mbele, weka mkono wako kifuani. Weka mkono kifuani. Alafu tamka maneno haya pamoja na mimi.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako,
Nimetambua maisha yangu
nimetambua maisha yangu
na kile kinanitesa
na kile kinachonitesa
ni ile hatima uliyoiweka mbele yangu.
na ile hatima uliyoweka mbele yangu.
Sikujua mimi ni nani, lakini kumbe nimebeba agizo kubwa la baraka ya maisha yangu.
Sikujua mimi ni nani.
Ndiyo maana shetani ameniweka mbali na amani, akanisahaulisha kufanikiwa.
Roho ya shetani kanisahaulisha kufanikiwa.
Na jioni ya leo, ee Yesu, ninakukabidhi maisha yangu.
Leo, Ee Yesu, hizi maisha yangu,
Tamka kwa sauti, naomba unisamehe dhambi zangu zote, na ninakiri kwako sasa, wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
naomba unisamehe dhambi zangu zote, na ninakiri kwako wewe ni Bwana, na
Andika jina langu kwenye uzima, nifute kuzimu, kwenye roho ya mauti, kwa jina la Yesu.
andika jina langu kwenye uzima mzimu, kwenye roho, kwa jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, safisha njia zangu sasa, uyaponye maisha yangu katika jina la Yesu.
Uyaponye.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante.
Sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu, sema tu asante Yesu. Wale wahudumu naomba tusogee tuombe sasa. Sema tu asante Yesu. Toa sauti yako tuseme tu asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu hawa. Wewe ndiye uliyelituma neno hili kwa ajili yao, na wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa, wakati wa ukombozi ni sasa, wakati wa ukombozi wao ni sasa.
Jina la Yesu, ila madhabahu Baba,
Ninatamka kwa jina la Yesu aliye hai kuing'oa ile misingi ya maagano ya mapepo, ile misingi ya mateso, zile laana, yale maagano, vile vifungo, zile kamba za mauti, ninavipasua vile vifungo vya shetani kwa jina la Yesu aliye hai.
jina ya roho ya moto kwa naachilia za giza za kuzimu, moto moto roho
Haya, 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 haya.
ni
Ninayaharibu maagano yote, ninabadilisha mashauri, mashauri ya mapepo, mashauri ya majini, mashauri ya mateso, kila visheni za mapepo, mavikao na agenda zilizokaa juu ya maisha ya mtu huyu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninayatangua, ninayapangua mashauri ya wachawi, mashauri ya majini, mashauri ya laana, kwa jina la Yesu aliye hai.
zote la Yesu Nazareti aliye hai, kazi ya giza tunazifunga nguvu za giza kwa damu ya Yesu, tunaharibu zote za tunazifunga aliye hai, neema ya Mungu
Eneo lote hili nalipanda moto, nalipanda moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa damu ya ila roho za
Nafsi za watu hawa ninazinenea ukombozi, ninanena kufunguliwa, ninanena thamani yao irejeshwe, irejeshwe, irejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai.
pepo kwa nina Baba
Kila lililo kusudi la Bwana ndani ya maisha ya baba huyu, ndani ya maisha ya mama huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya kijana huyu, lazima litimie, lazima litimie.
kila na roho kwa damu ya Yesu, kazi kila kazi ya kipepo tunaivunja
Haijalishi mapepo yamesema nini, haijalishi kuzimu imetangaza nini, hayo matangazo ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta.
tena kwa damu ya thamani
Hizo hati za mashtaka ninazifuta kwa jina la Yesu aliye hai.
tunazifuta katika jina la Yesu.
Ninatangaza ushindi.
Tunavuruga mipango ya giza, mipango ya roho za kishetani tunazivunja,
Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi. Popote ulipo pokea ushindi. Ile roho ya umasikini ikatengwe mbali na maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.
tunakuteka
Ile roho ya kukataliwa itengwe mbali na wewe. Ile roho ya kukosa nafasi, ile roho ya magonjwa itengwe mbali na wewe. Yale maneno ya laana ninanena yafutwe, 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 yafutwe kwa jina la Yesu aliye hai.
kazi ya kila kazi ya giza, tunavuruga bao zote za kishetani, kazi za giza,
Pokea ukombozi, pokea ukombozi. Uchafu wote wa mapepo uliopandikizwa ndani ya maisha ninaung'oa, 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 Kwa jina la Yesu ninayabatilisha mashauri ya kichawi, mashauri ya majini, nira zote, nira zote za majini, haya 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 kwa moto, ninazipasua, ninazikata, ninazilipua kwa moto wa jina la Yesu.
tena Yesu analete na nguvu
Tangu sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaona kuna familia imefungwa na magonjwa ya kichaa, imefungwa na magonjwa ya presha, imefungwa na magonjwa ya sukari, imefungwa na roho za mauti, mauti ya uchumi. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaivunja hiyo nguvu, hiyo nguvu ya hasara, hiyo nguvu ya magonjwa, hiyo nguvu ya laana, hivyo vifungo vya mauti ninavipasua, ninavipasua kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa ninanena ukombozi na upatanisho kwa damu ya Yesu. Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, ukayatakase maisha ya watu hawa na kuwaponya. Maana imeandikwa, mwana wa Mungu akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Asante Yesu kwa uhuru na ushindi uliouachilia kwa watu hawa, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.